Huyu mzaliwa wa kwanza ana haki zifuatazo. Sitozitumia muda kuzizungumza, nitazimention tu uweze kuziandika. Haki ya kwanza ni haki ya urithi. Haki ya kwanza ni haki ya urithi, inaitwa birthright. Kitendo cha kuwa mzaliwa wa kwanza una haki. Na kumbuka, haki ina uwezo wa kuibiwa, ina uwezo wa kubadilishwa, ina uwezo wa kupokonywa, ina uwezo wa kudhulumiwa. Haki ya kwanza ni haki ya urithi. Haki ya pili ni haki ya kupata maradufu ya baraka za urithi, inaitwa the right of double portion. Haki ya kupata maradufu ya baraka za urithi, the right of double portion. Haki ya tatu, haki ya kuwa mali ya Mungu, the right to be God's property. Haki ya kuwa mali ya Mungu ni haki. Mzaliwa wa kwanza ana haki ya kuwa mali. Akasema nitakasie kila kiumbe kilichozaliwa kwenye tumbo au kwenye mnyama, ni wangu. Maana yake it is my property, belongs to me. Hiyo ni haki. Mzaliwa wa kwanza anavodai haki kwa Mungu ni tofauti na mzaliwa mwingine, kwa sababu hii unadai kitu ambacho amekisema. Akisema ni wangu, maana yake I belong to you, Mungu mimi ni wa kwako. Ameshasema, anasema mimi si mwanadamu hata niseme uongo. Haki ya nne, haki ya uanzilishi, the right to pioneer. Haki ya uanzilishi. Firstborn wote wa mwili, wa tumbo, wa utumishi, wa wokovu wana haki ya uanzilishi. Ndio maana natamani tutumie maombi ya leo kumwambia Mungu, hata kama sijawahi kuanzisha kitu chochote, Mungu ninaomba anointing ya pioneering. Natamani kuanzisha kitu katika familia yangu. Bwana sifiwe. Natamani wewe wa kwanza kuanzisha kampuni kwenye familia yenu kama hamna mtu aliyewahi kuanzisha kampuni. Bwana sifiwe. Natamani wewe wa kwanza kuanzisha huduma kwenye familia yenu kama hamna mtu ameanzisha huduma kwenye familia yenu. Bwana sifiwe. Kuna haki ya uanzilishi. It is right to pioneer. Nenda kaangalia wazaliwa wa kwanza kwenye maandiko. Walikuwa na vitu walivyovianzisha na vikaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.